Na mtazamaji, aliyekuwa mgombea wa Kenya kwenye kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika Raila Odinga amemuondolea lawama Rais William Ruto baada ya kushindwa kwenye uchaguzi huo hapo jana.
Naam, Raila badala yake akisema kuwa Rais Ruto alimpa msaada mkubwa na hata kumpigia debe kumuandaa kwa ushindi huo.
Naam, kwenye hafla ya ujumbe wa Kenya mjini Addis Ababa baada ya uchaguzi huo, Raila na Rais Ruto waliahidi kuendelea kushirikiana kama Seth Olale anavyoarifu.
Raila Odinga alionekana mtulivu alipolakiwa na wafuasi wake waliomwandalia dhifa rasmi ya jioni saa chache baada ya matangazo ya ushindi wa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika jijini Addis Ababa, Ethiopia. Waziri huyo mkuu wa zamani akiongoza safu kwa densi, vifijo na nderemo. Wajumbe waliomsindikiza Addis Ababa wakichukua fursa hiyo kujumuika naye kwenye densi na nyimbo. Rais William Ruto akipokewa vivyo hivyo na wafuasi alipowasili. Na ujumbe ulipoanza, Raila alimwondolea lawama Rais William Ruto baada ya kubwagwa kwenye kinyang'anyiro hicho na Mohamed Yusuf Ali kutoka Djibouti.
Or that maybe because those people used more money than they used, or Ruto just wanted to humiliate Baba. It was not genuine in saying that he was supporting him and so on and so forth. But I made the decision myself and announced that I wanted to run for this position myself.
Raila akisimulia jinsi Rais Ruto alivyojitolea kumsaidia kwa hali na mali licha ya kukosa kumrithi Musa Faki anayeondoka AUC.
They gave me all the logistical support that you needed. That enabled me to travel around the length and the breadth of the continent and made appointment for me to meet all the leaders around the continent.
Raila akiwashukuru Wakenya wote na mataifa yaliyomuunga mkono katika azma yake.
Tukishindwa, tutashinda. Si tumeshinda? Tumeshinda. And therefore I am not regretting. I am walking with my head tall.
Rais Ruto naye akisema kwamba mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika ulifaa kuridhiwa na Raila Odinga.
Raila Amolo Odinga did not win because he was the best candidate.
Rais akisema kuwa bara Afrika ilishangazwa na jinsi Raila alivyoendeleza kampeni zake.
The president of Tanzania 2 weekends ago told me, "What have you given to Raila? He has become a young man. He's
Maoni ya rais yakiungwa mkono na uongozi wa bunge wa Azimio na Kenya Kwanza bungeni.
As a true Pan-Africanist, Raila Odinga once again put the interest of the continent before personal ambition, demonstrating statesmanship and unwavering commitment to African unity and progress.
This is not the outcome that we had come for here in Addis. We were very hopeful for a win because we knew the kind of candidate that we had presented to Africa.
Huku Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga wakiwa wamekamilisha ziara yao rasmi jijini Addis Ababa, Ethiopia, wawili hao wameapa kushirikiana na usimamizi wa Tume ya Afrika ili kuangazia masuala yanayokumba bara. Seth Olale, runinga ya Citizen, Addis Ababa, Ethiopia.